Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Wilaya ya Singida, Shule ya Sekondari Mwanamwema Shein. Taarifa ya shule kwa mgeni rasmi mahafali kidato cha sita ya tano leo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023. Utangulizi. Taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu saba kama ifuatavyo. Kwanza, historia ya shule, ya jina la shule, rasilimali watu, taaluma, hali ya miundombinu, mafanikio, changamoto na shukrani. Ndugu mgeni rasmi, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Shule ya sekondari Mwanamwema Shein ipo katika kijiji cha Mgori, kata ya Mgori, tarafa ya Mgori, halmashauri ya wilaya ya Singida. Ni shule ya mchanganyiko wa wavulana na wasichana kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne na ni wasichana tu kwa kidato cha tano na sita kwa tahasusi za HGL na HGK. Shule ya sekondari Mwanamwema Shein ilianzishwa mwaka 2006 kwa namba ya usajili S 2055. Namba 1, historia ya jina la shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Mwanamwema Shein ilijengwa kwa nguvu za wananchi kuanzia mwaka 2004 mpaka 2006. Makamu wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein alifanya ziara katika tarafa ya Mgori kwa lengo la kutembelea hifadhi ya msitu wa Mgori, ndipo alipopata nafasi ya kutembelea shule ya sekondari Mnying'anyi kwa muda huo, sasa inaitwa Mwanamwema Shein, kwa lengo la kuweka jiwe la msingi. Baada ya kufika shuleni na kuweka jiwe la msingi katika shule hii, wananchi wa tarafa ya Mgori walimwomba makamu wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein shule hii iitwe jina lake, yani Dr. Shein. Makamu wa Rais alikubali ombi la wananchi wa Mgori, lakini akaomba badala ya kuitwa shule ya sekondari Dr. Shein iitwe kwa jina la mke wake ambaye anaitwa Mwanamwema Shein. Na kuanzia wakati huo hata leo shule ya sekondari Mwanamwema Shein inaitwa hivyo kwa sababu ya huo mchakato ambao ulifanyika. Kwa moyo mmoja wananchi wa Mgori waliridhia ombi la makamu wa rais kwamba aitwe Dr. Mwanamwema Shein, na ni hivyo ni kwa sababu ya heshima ya mke wake. Mwaka 2017 shule ya sekondari Mwanamwema Shein ilipata bahati ya kupandishwa hadhi na kuwa shule ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa mwaka huo huo shule ilipokea kwa mara ya kwanza wanafunzi wa kidato cha tano 34, na mwaka 2016 wanafunzi hao walihitimu kidato cha sita wote 34 na kufaulu na kujiunga na vyuo mbalimbali kwa elimu ya juu. Hadi sasa shule ina jumla ya wanafunzi wa kidato cha tano na sita 135 kwa tahasusi za HGL na HGK. Namba 2, rasilimali watu. Idadi ya wanafunzi, tuna jumla ya wanafunzi 727 kwa mchanganuo huu. Wanafunzi wa kike kidato cha kwanza hadi cha sita wapo 490, lakini wanafunzi wa kiume kidato cha kwanza hadi cha nne ni 237. Idadi ya walimu. Ndugu mgeni rasmi, shule ina jumla ya walimu 18 wakiwemo walimu wa kiume 14 na walimu wa kike 4. Kwa idadi hii ya walimu, shule ina upungufu wa walimu 10 wa masomo ya jiografia, Kiingereza kwa kidato cha tano na sita na masomo ya hisabati Kiingereza kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Aidha, shule ina jumla ya watumishi wasio walimu ambao wanafanya kazi kwa mkataba, walinzi wawili na wapishi wawili. Namba 3, taaluma. Ndugu mgeni rasmi, maendeleo ya kitaaluma ya shule yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka kwa kidato cha 4 na 6. Kwa upande wa mitihani ya kidato cha pili, ufaulu haukuridhisha mwaka huu, na hivyo mikakati imeshawekwa kwa ajili ya kuboresha taaluma ya ufaulu kwa ujumla. Majedwali yafuatayo yanaonyesha matokeo ya mitihani ya taifa kwa miaka mitatu iliyopita. Kidato cha pili 2020, daraja la kwanza walipata wanafunzi 12, daraja la pili wanafunzi 11, daraja la tatu wanafunzi 19, daraja la nne wanafunzi 67 na daraja la sifuri wanafunzi 16. Ufaulu sawasawa na asilimia 80. Mwaka 2021 daraja la kwanza ufaulu kwa wanafunzi 9, daraja la pili wanafunzi 10, daraja la tatu wanafunzi 19, daraja la nne wanafunzi 101 na daraja la sifuri wanafunzi 16, sawa na ufaulu wa asilimia 80. Mwaka 2022 daraja la kwanza hakuna, daraja la pili watatu, daraja la 3 6, daraja la 4 73 na daraja 0 62. Ndugu mgeni rasmi, matokeo haya kidato cha pili mwaka 2022 yamekuwa si ya kuridhisha sana kwa sababu nadhani inafahamika ni ilikuwa janga la kitaifa. Kidato cha nne kwa mwaka 2022, daraja la kwanza walipata wanafunzi 8, la pili wanafunzi 2, la tatu wanafunzi 4, la nne wanafunzi 39, daraja 0 mwanafunzi mmoja, sawa sawa na ufaulu wa asilimia 95. 2021 daraja la kwanza 0, daraja la pili wanafunzi 5, daraja la tatu wanafunzi 15, daraja la nne wanafunzi 49, daraja la 0 wanafunzi 4, sawa sawa na asilimia 90 ya ufaulu. Mwaka 2022 daraja la kwanza mwanafunzi mmoja, daraja la pili wanafunzi 7, daraja la tatu wanafunzi 24, daraja la nne wanafunzi 57 na daraja la 0 wanafunzi 7, ufaulu sawa na asilimia 90. Kidato cha sita kwa mwaka 2020 wanafunzi walipata daraja la kwanza, walipata daraja la kwanza kwa 27, ya kwanza mwanafunzi mmoja, daraja la 4 na 0 hakuna, ufaulu sawa na asilimia 100. Mwaka 2021 wanafunzi waliopata daraja la kwanza ni 43, waliopata daraja la pili 13, daraja la tatu la 4 na 0 hakuna, ufaulu sawa na asilimia 100. Mwaka 2022 wanafunzi 50 walipata daraja la kwanza, daraja la pili wanafunzi 22, daraja la tatu la 4 na 0 hakuna, ufaulu sawa na asilimia 100. Hali ya miundombinu namba 4. Ndugu mgeni rasmi, hali ya miundombinu katika shule ya sekondari Mwanamwema Shein ni ya kuridhisha. Mchanganuo wa miundombinu ya shule ni kama inavyoonekana kwenye hili jedwali nitasoma. Kwanza, tuna vyumba vya madarasa 19, hatuhitaji, hakuna upungufu, lakini tuna mabweni matatu na yaliyopo ni matatu, hakuna upungufu. Nyumba za walimu mahitaji 27, zilizoko ni 3, upungufu 24. Maabara ziko 3, iliyoko ambayo imekamilika ni moja, ambazo hazijakamilika zipo lakini hazijakamilika ni 2. Jengo la utawala tunahitaji moja, hatuna, kwa hiyo upungufu ni moja. Alafu bwalo lipo moja limetosheleza, isipokuwa tunapungukiwa viti na meza kwa ajili ya kuendelea kufanya matumizi ya hili bwalo. Na vyoo tuna jumla ya matundu 22, mahitaji ni 30, tuna upungufu wa matundu 8. Namba 5, mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kupata miradi mbalimbali kutoka serikali katika ujenzi wa majengo ya hapa shuleni. Namba 1, mwaka 2020 hadi mwaka 2021 shule ilipokea jumla ya shilingi milioni 100 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la kulia chakula. Jengo hili limekamilika kwa asilimia 95, bado kuna uhitaji wa umaliziaji wa mwisho, lakini viti na meza. Namba 2, mwaka 2021 shule ilipokea jumla ya shilingi milioni 31,150,000 kwa ajili ya umaliziaji wa bweni kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Singida. Namba 3, mwaka 2022 shule ilipokea jumla ya shilingi milioni 30 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa chumba kimoja cha maabara ya sayansi ili kutoa nafasi ya ukuaji wa kitaaluma kwa wanafunzi wa masomo ya sayansi. Namba 4, TEHAMA. Walimu wote wamefanikiwa kupata vishikwambi, jambo ambalo limerahisisha upatikanaji wa vitabu mbalimbali kutoka kwenye mifumo, lakini kwa mfano vitabu vya TAI viko kwenye mfumo tayari, kwa hiyo vishikwambi vimerahisisha mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji. Namba 5, aidha mwishoni mwa mwaka 2022 shule ilipokea jumla ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ambavyo vimeshakamilika na vimeanza kutumika kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023 kama ambavyo ilipangwa. Kupitia miradi hii ya kujenga madarasa, shule imepata mafanikio yafuatayo. Kwanza, kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani. Pili, kupunguza msongamano wa wanafunzi mabwenini. Tatu, kuongeza ufaulu wa wanafunzi wa masomo ya sayansi. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Mwanamwema Shein pamoja na kwamba ina mafanikio, imepata mafanikio maeneo mbalimbali kama ifuatavyo, pamoja na hayo ambayo nimeyataja mwanzo. Kwanza, taaluma. Katika taaluma, shule yetu imeendelea kufanya vizuri katika mitihani ya kidato cha 4, pili, 6, kwani mitihani ya kidato cha 4 shule imeongoza kwa idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kuingia kidato cha 5 na vyuo vya kati. Kwa kidato cha 6 shule yetu imeendelea kung'ara kitaifa, kwani kwa miaka mitatu mfululizo Toka mwaka 2019 shule imepokea tuzo za shule bora ya kata katika matokeo ya kidato cha sita kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, na Baraza la Mitihani Tanzania. Na iwapo mwaka huu kama tuzo zitatolewa tena, tunategemea kupata tuzo ya 4 ya shule bora ya kata, kwani matokeo ya kidato cha sita mwaka 2022 yalikuwa mazuri sana. B. Ukarabati wa miundombinu. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Mwanamoma Shein imefanikiwa kufanya ukarabati wa baadhi ya